KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Mashabiki wanavodai viongozi wao watoke wajibu jambo fulani, wasiwadharau. Unajua wakati wa kuomba kura watu wanakuwa wakarimu sana. Wanakuwa wakarimu, wana yani ahadi kede kede. Ndio maana inaitwa katika kampeni inaitwa political campaign. Political campaign ni making people to know your policy in order to vote for you. Ina maana anakulaghai kwamba nitakupa hichi na hichi na hichi. Kwa hiyo sasa na mashabiki wanavodai kwamba inatakiwa kuna utaratibu fulani, inatakiwa tuonyooshane hivi, kuna jambo alipo sawa, inatakiwa mtuambie hii inakuwaje. Kwenye mkutano hamtupi majibu, mnatukimbia. Uwanjani tumewaona mnakimbia. Sasa jambo letu tumpe nani? Kwa hiyo ni kweli kabisa Simba Sports Club ni kama kinda la washabiki, tumekuwa kama kinda la ndege, njia panda limeachwa na mama yake. Yes, ina maana tumekaa tu tuna hivi inakuwaje, tujue labda itatokea hivi, tusubiri tusubiri. Kwa hiyo yani wengine tumezoea tu, acha tuone inavyokuwa, itavyokuwa, ndio hivyo hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo ni hivyo, mimi kweli sikusupport kitu kama kile, lakini kwa namna moja, wakati ambapo kunapokuwa kuna pressure kubwa, watu wamejawa na panic, watu wamejawa na hasira, of course ni heri ifanyike namna ile. Yes, kwa sababu lakini kutokana na kuwa sahihi mfumo ule, mfumo upi ambao utatujibu maswali yetu?
Sio alikuwa sahihi. Kama mfumo wa mkutano umeshindikana.
Kama umeshindikana, ndio maana wanakuambia failure to diplomatic way, armed struggle must be taken. Yani njia ya peaceful means ikikosekana, lazima njia ya harshness and brutality itokee. Yes, kwamba bwana peaceful means bwana, tunaomba imeshindikana, inabidi sasa tukushike tukwambie bwana, tuambie bwana, hii imekuwaje, mbona mnatukimbia, hii likoje? Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu, yes.
Sawa bana, shukrani.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.